Yes, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba rais wa Urusi pamoja na wa Irani wamesaini makubaliano ya ushirikiano. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian pamoja na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamesaini mkataba wa ushirikiano wa kina wa kimkakati katika hatua ambayo huenda ikasababisha wasiwasi kwa serikali za Magharibi. Viongozi hao wawili wamekutana siku ya jana Ijumaa katika ikulu ya Urusi katika jiji la Moscow, ambapo wamejadiliana kuhusu uhusiano baina ya nchi hizo mbili na wamesaini mkataba wa kuimarisha uhusiano wa kijeshi pamoja na kiuchumi ambao Rais Putin ameuita ni wenye mafanikio. Rais Pezeshkian ambaye anaizuru Urusi kwa mara ya kwanza kabisa tangu alipoingia madarakani amesema kwamba makubaliano hayo yataimarisha msingi thabiti kabisa wa harakati zao kusonga mbele. Aidha, amebainisha kuwa anaamini kabisa nchi yake pamoja na Urusi zitaweza kukamilisha makubaliano ya ujenzi wa kinu cha nyuklia nchini Iran. Anasema kwa mpango wa kina pamoja na ushirikiano wa kimkakati ambao umesainiwa siku ya jana baada ya miaka ya maandalizi, wanasema kwamba tutaweza kuimarisha uhusiano wetu katika nyanja zote ikiwemo usalama, uchumi, utamaduni pamoja na biashara na kuimarisha pamoja uhusiano wetu, alifafanua Pezeshkian. Wanasema baada ya kusaini mkataba huo, Rais Putin amesema kwamba nchi hizo mbili ambazo zimewekewa vikwazo vikali zimeungana katika kupeleka uhusiano wao katika ngazi mpya. Akizungumza wakati akimkaribisha Pezeshkian, amesema kwamba mkataba huo mpya utaongeza msukumo katika uhusiano wao karibu katika nyanja zote ambazo wanashirikiana. Putin amesema kwamba anamchukulia na anachukua uhusiano wao kuwa ni muhimu kabisa na ni nyeti na wa kimkakati na wako katika njia ya pamoja wakiwa na nguvu. Anasema kwamba hakutakuwa na fursa ya kujadiliana maeneo yote ya ushirikiano wetu katika. Pia tunasaini makubaliano ya kimsingi kati ya Urusi pamoja na Irani kuhusu ushirikiano wa kina kabisa na wa kimkakati, alibainisha Putin. Hata hivyo, maelezo kuhusu nyaraka za mkataba huo bado hazijatolewa, lakini Urusi imesema kwamba itaimarisha uhusiano wa kijeshi, kisiasa, kiuchumi pamoja na Irani. Kabla ya mazungumzo ya Putin na Pezeshkian, Urusi ilipongeza kukua kwa uhusiano na Irani ambao umeimarika huku nchi zote mbili zikijikuta zimeandamwa na vikwazo ambavyo vimewekwa na serikali za Magharibi. Msemaji wa Urusi amesema kwamba Irani ni mshirika muhimu wa Urusi ambaye anaendelea kuweka ushirikiano katika pande nyingi. Ziara ya rais huyo wa Irani inafanyika siku chache tu kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump siku ya Jumatatu ijayo, Januari 20, ambaye ameahidi kuwa ni mpatanishi wa amani nchini Ukraini na kuchukua msimamo mkali zaidi kuhusu Irani ambayo inakabiliana na ongezeko la matatizo ya kiuchumi pamoja na changamoto nyinginezo ikiwemo vikwazo vya kijeshi katika nyanja yake pamoja na ushawishi katika eneo la Mashariki ya Kati. Iran tayari imeshaipatia Urusi drone chapa Shahidi ambazo anakuambia kulingana na maafisa wa Ukraini pamoja na nchi za Magharibi, Urusi inazitumia kuishambulia Ukraini katika mashambulizi ya usiku. Nchi hizo mbili zimekuwa zikiufanyia kazi kabisa mkataba huo mpya kwa miaka mingi. Uhusiano wa sasa unaongozwa na hati ya mwaka wa 2001 ambayo imekuwa ikiongeza mara kwa mara. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea kule nchini Urusi pamoja na Irani, hapo hapo nchini Urusi tunaambiwa kwamba mawakili watatu wa Navalny wametiwa hatiani nchini humo. Mahakama nchini Urusi imewahukumu kifungo cha miaka 3 hadi 5 mawakili ambao walikuwa wakifanya kazi na kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei. Mahakama nchini Urusi imewahukumu kifungo cha miaka 3 hadi 5 mawakili waliyekuwa kiongozi wa upinzani nchini humo marehemu Alexei ambao wamekutwa na hatia ya kujihusisha na kundi la itikadi kali. Mahakama hiyo imewahukumu Vadim Bobrevich, Evgeny Segunini pamoja na Alexei Peters baada ya kukamatwa Oktoba mwaka wa 2023 na mwezi uliofuata iliwaongeza katika orodha rasmi ya magaidi na wenye itikadi kali.
Sergon alifungwa miaka 3.5, Lipsteta miaka 5.5 pamoja na Kobevi miaka 3.5. Navles alifariki hafla akiwa gerezani mwezi Februari mwaka uliopita. Pia alikutwa na hatia ya kujihusisha na itikadi kali pamoja na mashtaka mengine ambayo yote aliyakana. Mpenzi mtazamaji, pale Pakistani twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale, ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa zamani wa Pakistani Imran Khan amekutwa na hatia. Mahakama katika mji wa Pakistani imemhukumu waziri mkuu wa zamani Imran Khan kifungo cha miaka 14 jela kwa tuhuma za rushwa. Wanasema mahakama nchini humo imemhukumu waziri huyo wa zamani miaka 14 kwa tuhuma za rushwa kuhusiana na uchunguzi wa awali pamoja na utakatishaji wa fedha. Khan ambaye tayari yuko jela kufuatia mashtaka ya ufisadi amekutwa na hatia pamoja na rushwa na kutumia nafasi yake kama waziri mkuu kinyume na sheria. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Nasri Javedi Rana mwenye katika mahakama ambayo imeundwa ndani ya gereza ambalo Khan anazuiliwa. Mwendesha mashtaka Nusrat Abbasi amewaambia waandishi wa habari baada ya hukumu hiyo kwamba mke wa Khan ambaye pia anatuhumiwa katika kesi hiyo alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa kumsaidia katika uhalifu huo mmewe. Wakili wake Faisal Chade amesema chama cha Khan kinanuia kupinga uamuzi huo katika mahakama ya juu kabisa zaidi, ikidai kwamba imechochewa kisiasa. Pale mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia kinachoendelea pale Uingereza, ambapo tunakutana na waziri mkuu wa nchi hiyo Starmer. Ye amewasili Poland baada ya ziara yake nchini Ukraini. Waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer anatarajiwa siku ya leo kuwasili katika jiji la Salpo, ambapo atakuwa na mazungumzo na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk. Waziri Starmer amesema kwamba Uingereza pamoja na Poland zinatazamiwa kuyajadili makubaliano mapya ya ulinzi pamoja na usalama. Starmer amesema kwamba Uingereza pamoja na Poland ni washirika wa muda mrefu sana katika ushirikiano wao na utadumishwa hadi vizazi vijavyo. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya Starmer kufanya ziara yake ya kwanza katika mji wa Kiev, ambapo kiongozi huyo aliahidi kushirikiana na Ukraine ili kutoa dhamana za kiusalama. Mpenzi mtazamaji, basi tumalize na hii taarifa moja kwa moja kutoka pale Kigali, ambapo tunaambiwa kwamba Kagame ametaja undumila kuwili. Anakuambia kuhusu mzozo wa Kongo. Rais Paul Kagame wa Rwanda anakuambia kwa mara nyingine tena amelaani jamii ya kimataifa ambayo imekuwa ikikosoa demokrasia nchini humo. Anasema ni hotuba ambayo imedumu kwa muda wa saa 1 na sekunde 50, ambapo rais huyo Kagame amegusia mambo mengi sana kuhusu siasa za maziwa makuu, ikiwa ni pamoja na usalama, demokrasia pamoja na shutuma za hapa na pale kuhusu Rwanda. Anasema kwamba vita vya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimechukua nafasi kubwa sana katika hotuba yake, ambapo jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu Kongo limeitaja Rwanda kwamba kusaidia kwa hali na mali kabisa kundi la M23 ambalo linaendelea kuyachukua maeneo mengi katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo. Juhudi za kutatua mzozo zimefikia wapi? Wanasema kwamba lakini Rais Kagame kwa mara nyingine akifafanua amesema kwamba tunaishi katika ulimwengu ambapo sasa ushahidi wa kimantiki, anakuambia pia vithibitisho na ukweli wa mambo havipewi umuhimu tena. Kinachopewa uzito ni kile ambacho anakuambia amekisema mtu mwingine hata kama hakina ukweli. Tumebebeshwa mzigo mingi kama sana katika mzozo huu bila kujali uongo pamoja na lawama ambazo zinatolewa dhidi yetu. Amesema Rwanda inalaumiwa tu kwa sababu jamii ya mashariki mwa Kongo zinatumia lugha ya Kinyarwanda, zina mafungamano na Rwanda tangu enzi za ukoloni ilipochorwa mipaka ya kimataifa. Ripoti ya jopo la watafiti la Umoja wa Mataifa ambayo ilitolewa siku ya Alhamisi imeitaja serikali ya Kinshasa kuwasaidia wanamgambo wa Kihutu wa FDLR ambao wameshatangaza harakati za kutangaza vita dhidi ya Rwanda. Wanasema hali hii pamoja na serikali ya Kinshasa kukataa kufanya mazungumzo na kundi la M23, anakuambia linaliweka tumaini la kumaliza vita hivyo katika hali isiyotabirika.